Hali gani ndugu mpenzi mtazamaji, karibu leo katika habari za kimichezo na jina langu ni Jepson Paul. Karibu niweze kupatia taarifa mbalimbali kuhusiana na kocha Gamondi, pia juu ya ujio wa kocha mpya ndani ya Young Africans. Taarifa zote hizi utazipata hapa. Tukianzia na issue ya Gamondi kuweza kuondoka, tutaichambua kwa kina tukizungumzia kuhusiana na kikao kilichokaliwa siku iliyofuata baada ya mchezo ambao ulimalizika dhidi ya Tabora United ambapo waliweza kuibuka washindi kwa goli 3. Kulikuwa na kikao ambacho kilikaa juu ya mchezo ule baada ya kumalizika siku, kikao kilikaa juu ya kuweza kujadili namna gani, ambapo katika kikao hicho taarifa nilizozipata zinasadika kuwa uongozi wa Yanga haukufanikiwa kuweza kumfukuza kazi Gamondi, lakini kwa sasa mambo yamebadilika. Uongozi wa Yanga baada ya kufungwa walikaa kikao ambacho kiliweza kuzungumzia baada ya mchezo ule, kuzungumza mazingira waliojiwekea mara zote, yani kupata ushindi katika timu zote, ambapo taarifa zinasema kuwa sehemu ambapo kikao hicho kilikaa ni katika maeneo ya Salamandra Tower au Serena Hotel, ambapo baada ya mchezo huo inaweza kuwa baada ya kichapo kile cha mchezo wa Tabora, kikao hicho kiliweza kujadiliwa na kuweza kuona namna gani kitu gani wafanye na kuweza kutoa maagizo. Miongoni mwa kilichojadiliwa ni nafasi ya mlinzi wa kulia wa Yanga Kibwana Shomari, pale anapokosekana Yao Kouassi basi atumike, kwani yeye ni mlinzi halisi wa nafasi hiyo ya ulinzi wa kulia. Kikao hicho kilitumia muda huo kulishauri benchi la ufundi kwa kuwatumia wachezaji kwenye nafasi zao asilia pale inapobidi, kama ilivyo kwa Kibwana Shomari ambaye amekuwa wakati na wakati mgumu katika nafasi yake. Inaweza kuwa benchi la ufundi limeshauriwa na wanaamini watafanya kazi mambo mbalimbali yaliyoshauriwa kabla ya kuvaana na Al Hilal ya Sudani. Pia kikao kilifanyika Salamandra Tower na baada ya hapo waliandaliwa chakula cha usiku kwa Rais Engineer Hersi. Hizo ndizo updates juu ya kikao kilichotokea, lakini imeweza kuibuka tu mambo mengine ambapo inasalia kuwa Gamondi aliweza kufuta utambulisho kama kocha mkuu wa Yanga, kocha wa klabu hiyo, ambapo kwa sasa kocha huyo ambaye ni raia wa Argentina alifuta utambulisho huo katika mtandao wa Instagram ulikuwa ukimtambulisha kama kocha mkuu wa klabu ya Yanga. Lakini hapo baada ya kufuta utambulisho huo, taarifa ziliweza kuibuka kwamba kuna klabu ya CS Constantine ambaye ni kocha aliyekuwa katika klabu hiyo Kheireddine Madou ni moja ya jina lililopo mezani kwa Yanga, huku akimtazamia kama kocha sahihi wa kuchukua nafasi ya Miguel Gamondi ambaye ataondoshwa klabuni hapo. Kwa sasa klabu yake inaongoza ligi ikiwa imecheza mechi 8 na kuvuna alama 15. Kheireddine amewahi kuchukua CAF Super Cup 2015, Algeria ligi 2014 15, 2016 17, Algeria Super Cup 2015 na 17 aliweza kuchukua mwamba huyu. Basi taarifa zinadai kuwa yeye ndiye anayekuja kuchukua nafasi ya kocha Nasri Nabi mara tu baada ya kuweza kuondoka. Kwa nini anaondoka? Kupitia mtandao wa kocha Nabi wa Instagram, ambapo huku ameweza kufuta utambulisho. Pia ameweza kuposti picha ambazo zina utata ndani yake katika mtandao ule, ambapo picha hizo ameposti picha ambazo anaonekana kama vile anawaaga mashabiki wa Yanga akitoa shukrani katika mashabiki hao, ambapo katika mashabiki hao kuna picha ambazo ya kwanza kabisa ni ile ambayo alikuwa anaingia katika utambulisho amenyosha mikono akishukuru. Nyingine ni kuna mchezo ambapo alikuwa akiwashukuru wana Africans. Nyingine pia amenyosha mikono kisha akaandika sentensi zenye utata kidogo, ambapo alisema if you believe in yourself and have dedication, pride and never quit, you will be a winner. The price of victory is high but so are the rewards. Anasema kwamba kama unajiamini na unajitolea, yani kwamba unajitolea na unampa, yani una nia moja tu, basi usiweze kuondoka. Anasema utakuwa mshindi. Anasema gharama ya ushindi ni kubwa, lakini pia tuzo yake ni kubwa pia. Daima mbele nyuma mwiko. Hivyo ndivyo alivyozungumza, maneno ambao kidogo yenye utata kwa jinsi ambavyo ukijaribu kutazama picha pia alizoposti haziendani kabisa na alichokiandika, ambapo ukijaribu kucheka katika profile ya Nasri Nabi ni kweli ameweza kubadilisha utambulisho wake mara tu baada ya taarifa kuweza kuenea. Basi aliweza kubadilisha utambulisho wake na kuwa sasa hivi unaonekana kama Miguel Gamondi, coach Argentino Etudad Football, ambao umebakia hivyo. Basi hizo ndio taarifa ambazo zinaenea kuhusiana na kocha huyu. Taarifa kuhusiana na yeye kuondoka atakupatia update, ila kwa sasa kinachoendelea ni kwamba bado hali ni tete, hakifahamiki kipi kinachoendelea kutokana na jinsi ambavyo mambo yameshaanza kubadilika katika upande wa mitandao, kubadilisha utambulisho. Kwa hivyo lote linaweza likatokea. Hapa hapa tunakupatia updates juu ya kile kinachoendelea, lakini kwa sasa save the names, majina hayo mawili ambapo ni kocha Gamondi, pia kocha mwingine ambaye anakuja ambaye inasadika kuwa kocha huyu anayefahamika kama Kheireddine Madou ni kocha ambaye anatazamiwa kuweza kuja ndani ya Young Africans muda wote.